Hii ni habari njema kweli kweli kwa mashabiki wa Simba kwa sababu mastaa wao muhimu waliokwenda kutumikia timu zao za taifa wameweza kurejea kambini hii leo na wapo kwa ajili ya kujiandaa kuelekea mchezo wa African Football League dhidi ya Al Ahly. Ikumbukwe tu ya kwamba wachezaji mbalimbali wa klabu ya Simba waliweza kuitwa katika timu zao za taifa. Hapa namzungumzia mchezaji kama Clatous Chota Chama aliitwa timu yake ya taifa ya Zambia, mchezaji kama Henock Inonga Baka Varane ambaye alikuwa na majeraha na baada ya kupona aliitwa timu ya taifa ya Kongo, Kibu Dennis aliitwa timu ya taifa ya Tanzania, Mzamiru Yassin, Ali Salim na Israel Patrick Mwenda, hao wote waliitwa katika timu za taifa. Lakini ripoti ambazo zimeweza kunifikia ni kuwa hii leo wanawasili kambini ili kuendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo wa Al Ahly. Ikumbukwe tu hapo awali kocha wa klabu ya Simba Robertinho alikuwa akiwahitaji wachezaji hawa haraka iwezekanavyo, na tayari wanaweza kuwasili hii leo kambini siku ya tarehe 18, huku mchezo ukiwa ni tarehe 20. Kwa hivyo na siku ya leo na ya kesho kujiandaa kuelekea mchezo wa Al Ahly. Hapo Robertinho roho yake imeweza kutulia kwa sababu alikuwa amesema ya kwamba ameshaweza kuvurugiwa mbinu na wachezaji ambao waliweza kuondoka kwenda katika timu za taifa na sasa wamerejea, wanajiandaa kuelekea mchezo wa Al Ahly. Hiyo ni taarifa njema kweli kweli kwa mashabiki wa Simba. Mchezo huo utapigwa majira saa 12 za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Ijumaa tarehe 20, na ndio mchezo wa ufunguzi wa michuano mipya ya African Football League. Je, mtazamaji wa Best TV, unaiona Simba kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comments.